Mwenye dhamana ya kuisimamia na kuiongoza Jumuiya ya Wanawake na Watoto Zanzibar RAWADHA, Bi Tauhida Cassian Gallos, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo, pia ni mbunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Magharibi Kichama, amefanya ziara katika skuli ya sekondari ya Bububu A na skuli ya msingi ya Kijito Upele na kukabidhi vifaa mbalimbali kwa matumizi ya ofisi. Na mara baada ya ziara hiyo, amewataka wazazi na walezi kuwa na mashirikiano ya pamoja na walimu katika kuwasimamia vizuri watoto wao ili waweze kupata elimu iliyo bora zaidi kwa maslahi yao na taifa. Ameyasema hayo huko Kijito Upele katika skuli ya msingi ya Kijito Upele, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Ninachopaswa kusema kwamba uwe na muda wa kumpa mashirikiano mwalimu. Kuna muda lazima ufuatilie kuona mtoto wako anaendeleaje shuleni, anafanya vizuri kwa kiwango gani. Hivi vitu tukiweka ukaribu sisi wazazi na walimu, ninaamini kwamba tutafanya vizuri. Serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi inafanya vizuri.
Naye Bi Salama Fadhil Juma ni katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Magharibi Kichama, ametoa wito kwa walimu kuvitumia vizuri vifaa hivyo walivyokabidhiwa na kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wito wangu kwa walimu, vitu ambavyo tumewaletea wavitunze, lakini wavitunze kwa lengo la kusomeshea, sio tena viwe vimeletwa hapa tena kila mtu akawa anaondoka na kitabu chake au na mambo yake.
Kwa upande wao, walimu wakuu wa skuli hizo wameishukuru jumuiya hiyo kwa kuwaona kwa jicho la huruma na kuwakabidhi vifaa hivyo, kwani wanaamini vitawasaidia kwa kiasi kikubwa, toa ahadi ya kuvitunza.
Kwa hiyo tunaomba kama kutakuwa na mahala au uwezo wowote utuunge mkono katika hilo ili kupunguza hizo kero za wanafunzi.
Tumezipokea vizuri, tunashukuru kwa sababu ni wakati muafaka, zimekuja sehemu stahiki kulingana na mahitaji yetu.
Katika ziara hiyo iliyowashirikisha viongozi mbalimbali wakiwemo wa chama na serikali, iliyofanyika wilaya ya Dimani Kichama na wilaya ya Mfenesini, vifaa vilivyokabidhiwa ni kompyuta, boksi za chaki, vitabu vya kufundishia pamoja na rimu za karatasi, vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, huku mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari ya Bububu A akielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo uzio wa skuli hiyo ambao umekuwa ni changamoto kubwa kwao kwa baadhi ya wananchi wanaoitumia pwani iliyo karibu na skuli hiyo ambayo hutumika kwa kufuata huduma ya uanikaji wa dagaa.